Dada yetu MunaLove yuko nchini Uturuki na safari yake hiyo ni maalumu kabisa kwa ajili ya kufanya surgery. Kama ambavyo alikuwa awali anatujuza kwamba anapenda sana kufanya surgery, anawish kuwa kama Michael Jackson. Wengi wao tulifahamu kwamba MunaLove huenda akawa anazingua ama anatania kwa kile ambacho alidhani kwamba atatamani kukifanya, kwa sababu surgery ni kitu kikubwa kidogo na kinaweza kushangaza katika hali ya kawaida. So juzi aliposti katika akaunti yake ya Instagram kwamba tayari ameshafanya surgery yake ya dimples na alishare video na kutuonesha, maneno yalikuwa ni mengi sana. So nikapata nafasi ya kumtafuta dada yetu MunaLove huko huko nchini Uturuki ambapo yupo, ili aweze kutuelezea kwamba je, kwa nini aliamua kufanya surgery, ni surgery ngapi ambazo anafanya na sasa hivi maendeleo yanaendeleaje mara baada ya kufanya surgery. So baada ya kumpata dada yetu MunaLove, swali la kwanza nilimuuliza kwamba kwanza unaendeleaje na operation yako, umemaliza salama, na je ulitumia masaa mangapi katika operation yako?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa sababu amenipa uzima na operation yangu iende salama, na kwa ujumla operation zote zimeenda vizuri. Namshukuru sana Mungu. Kila operation nilitumia masaa tofauti, inategemea ni operation ipi, lakini operation zangu zote nilitumia masaa tofauti. Sijajua hii ambayo naenda kufanya sasa, naenda kufanya leo usiku itatumia masaa mangapi. Nyingine zilikuwa natumia masaa 4, kuna nyingine zitumia masaa 2, kuna nyingine zitumia lisali moja, kuna nyingine zitumia masaa 10. Yeah.
Dada Muna. Haya, sawa. Muna, mpaka sasa umefanya surgery ngapi na ni surgery ipi na ipi?
Surgery nimefanya tayari nyingi na hii naenda kufanya ya 6, lakini nimeshafanya ya uso, nimefanya ya ndita, zile ndita, nimefanya ya lips, nimefanya ya nimefanya nini? Mungu wangu, Mungu nisaidie. Hiyo ya dimples, na nataka pia kuchange color.
Aise, surgery 6 so mchezo. Umefanya sawa surgery 6. Na je, umemaliza au bado zinaendelea?
Bado surgery sijamaliza, na surgery nyingi, na surgery pia ya kufuta tattoo, baadhi zingine nitaacha, lakini zingine nitafuta. Na bado kwa kweli zingine nadhani mtaziona kwa sababu surgery nyingi nitaziposti before and after. Kama hivi hapa ninatarajia kuziweka. Nataka nifanye na surgery ya sauti pia, na msubiri Wema anakuja. Kuna vingine ambavyo bana, naomba
He, he, he. Na Wema kumbe anakuja. Madam naye anakuja kufanya surgery ya nini huko?
Wema anakuja kufanya surgery. Mimi siwezi kumuongelea yeye vitu vyake, hizo ni person zake. Kwa hiyo nadhani nafikiri ni vizuri mngemuuliza yeye, lakini Wema anakuja muda sio mrefu na tunaendeleza kile tulichokipanga mimi na yeye.
Ila sasa Damuna, baada ya kuposti zile dimples zako, wananzengo wanasema kuwa dimples zako ni zimebonyea bana, hata ukicheka ukinuna ziko tu na vishimo. Kuna utofauti mkubwa na zile dimples zenyewe OG za Mwenyezi Mungu. Hili nalo unalizungumziaje?
Anasema nikicheka nikinuna dimpo zangu zimekaa sijui nini. Ile sasa jamani, kumbukeni kwamba ile ni surgery. Sio kwamba nimezaliwa nikawa niko na dimples. Ni dimples ambazo nilikuwa napenda, yani napenda kiufupi, napenda dimples. Hata mtu nikimuona ana dimples nafurahi nikimuona. Kwa hiyo ile nimeweka siku ile na baada ya kesho yake nikatoka na surgery ya dimples sio big kama wanazoa. Sasa hizi zingine ambazo wakiona si ndio wataongea mpaka sijui nini, kwa sababu ile ni surgery ambayo ukishamaliza kufanya Unarudi na unakuwa uko sawa. Huko unaendelea kutumia dozi. Na sio kusema eti ni surgery kubwa sana, hapana. Surgery kubwa ni hizi zingine ambazo nimefanya zimechukua masaa 10, masaa 7, tofauti tofauti. Na sina tofauti yoyote mimi kwenye nini yangu, labda kwenye ile surgery niliyofanya ya kutoa meno na nimeweka meno mengine labda. Zile picha zangu wanazoziona ile dimples ni siku ya pili ya toka nilivyoweka. Na ukiona muonekano wangu sasa hivi, na sasa hivi ziko kama ni wiki ya pili toka zile picha nimepiga, siku vile ambavyo wao wameniona.
Damuna, umefanya sawa surgery nyingi. Je, hizo surgery zote umefanya na daktari mmoja ama na madaktari tofauti?
Surgery zote nimefanya Turkey na madaktari tofauti, kwa sababu kila daktari ana ujuzi wake. Kwa hiyo nimefanya na madaktari tofauti.
Baada ya kuposti picha yako ile ya dimples na video clip ikikuonesha kwamba uko zako unafanya surgery, watu wamekuwa na mitazamo tofauti na maneno mengi kuongea mara baada ya kukuona umefanya surgery. So wewe ndo muhusika mkuu wa hili. Una kipi cha kuambia wale ambao wamekuwa na mitazamo tofauti juu ya surgery yako, na una kipi cha kuwaeleza ili uweze kuwaweka sawa?
Wanaonisema nimefanya surgery, mimi sina cha kuwaambia kwa sababu ndio nimefanya surgery, na ndio maana nisema msema kweli mpenzi wa Mungu. Sasa wangeniona tu hivyo wangeanza kuongea maswali, nimeshasema nafanya surgery basi. Na kuhusu surgery sio leo, tulishapangaga na Wema miaka imepita kuhusu surgery. Yaani ni watu tu hawajui. Na hivyo tu nimesema, na surgery sio kitu cha ajabu jamani. Na haizuii kwamba eti ukifanya surgery huwezi sijui kuzaa, sijui huwezi, unaweza kuzaa. Kuna surgery ya watu wanaotishwa nywele. Wale wenye vipara tena kama wana shida ni wasaidie. Kuna surgery ya kutoa ndita za uzee, kuna surgery ya kila kitu. Kwa hiyo mimi nafanya kitu ambacho najifurahisha. Nafanya kitu ambacho napata amani, simbuguzi mtu, simkwazi mtu, niko mimi na Mungu wangu. Basi na Mungu ananibariki, ananisimamia. Naamini kila ninachokifanya nina support kutoka kwa Mungu.
Ebana, huyo ndo MunaLove moja kwa moja kutokea nchini Uturuki. Anakuambia tayari ameshamaliza surgery 6 ambazo amezifanya na atatuwekea katika akaunti yake ya Instagram before and after, lakini pia ziko surgery nyingine zinaendelea bado hazijamaliza katika zile surgery 11. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Uwe wa kwanza kuona yale yote ambayo tunakuwekea kwenye channel yetu. Ni kipi cha kucomment kuhusiana na surgery za MunaLove? Dondesha comment yako chini. Ja.